Sawa. Na unahisi labda kwa nini yeye ameonyesha hayo mazingira kama ya kujitenga, nyinyi ambao mnayatafsiri kama ni ya kujitenga? Yaani kuna lolote ambalo lipo katikati ambalo unahisi labda hilo ndo linamfanya yeye afanye hivyo?
Lolote lipo kwake yeye. Unajua kabla hata mzee hajakufa. Hao ndo huyu Abu atakueleza vizuri kwa sababu ndio wanaishi pamoja pale. Mwana bwana, unajua hata ile chanzo cha maradhi ya mzee watu wengi hawafahamu. Mzee alikuwa na wake wawili. Lakini kabla hapo alikuwa na mama. Alafu akaoa tena mke wa pili.
Mwingine ambaye tofauti na huyo.
Mwingine tofauti, akamwacha. Akaoa tena mke mwingine tena, akamwacha. Akaoa tena. Yule watatu sasa ndio ileta tafrani. Kwa sababu baada mzee kutoka kule sasa kurudi nyumbani huku ndio ikawa purukushani na bi mkubwa.
Okay.
Upo katika purukushana vile, bahati mbaya ndo mzee akadondoka. Ndio akapinda ile ngiri henia. Akapelekwa hospitali kwenda kufanyiwa upasuaji sababu ilikuwa afi. Akaenda kufanyiwa upasuaji, bahati mbaya ule upasuaji wakamkosea. Akaenda akarudiwa tena wapi? Dar es Salaam Tumaini. No, akafanywa tena hapa hapa, akarudiwa tena hapa hapa hospitali hapa Tanga. Akarudiwa tena sehemu ile ile. Yale maumivu akawa yamezidi. Maumivu akawa ni makali sana. Ndio ikabidi wampeleke Dar es Salaam, kupeleka Dar es Salaam kule na hapo hapo tezi dume ikashuka. Sio umeelewa vizuri? Pale akafanya matibabu ya tezi dume. Lakini huku bado alikuwa na maumivu yale ile henia. Alipopasuliwa pale.
Kwa hiyo henia ilisababisha, ilikuwa ni ugomvi, alikuwa
Ilikuwa ni ugomvi, mzee ametoka kwa mke wake mdogo, amerudi nyumbani pale kutokea kutokuelewana, basi ndio ugomvi ule.
na mke huyo ambaye amezungumza.
Na huyu bibi mkubwa huyu. Mbona bwana?
Huyo mke mdogo yupo?
Huyo mke mdogo mzee alimwacha baada ya matatizo kuzidi nyumbani.
Okay.
Ikabidi ampe talaka.
Kwa hatambuliki.
Atambuliki sababu ashapewa talaka kabla mzee hivi huyu maradhi hajachanganya sana, akiwa alikuwa kishapasuliwa tayari.
Okay, na mlibahatika kumuona kwenye mazishi?
Watu walikuwa ni wengi sana na sisi tulikuwa tuko katikati ya watu kwa kweli, lakini lazima atakuwa amekuja.
Okay.
Lazima neema kwa sababu kwa ni hapa hapa Tanga. Umeelewa vizuri bwana? Baada ya mzee kufanyiwa ile tezi dume, mzee akapona vizuri. Akarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani watu wakashangaa tena, mzee sasa mbona kasharudi nyumbani, kisha kufanyiwa matibabu tayari, mbona anakwenda India kufanya nini? India akapelekwa na yale maumivu sasa ya henia ile ile ambayo ilikuwa chanzo chake ilikuwa ni ugomvi. Akapelekwa India. Kule India sawa, akaenda katibiwa akakaa vizuri, lakini kule India kukatokea tena matatizo mengine tena. Mzee kurudi huku kidogo mambo yake yakawa sio mazuri. Mwana bwana, sasa stress zile na nini hivi hivi, stress tu, alikuwa na matatizo mengine, alikuwa na maradhi mengine aliyapata baada ya maradhi yake kupona sasa.
Stress za nini sasa? Za ugonjwa.
Lakini maradhi yake kupona akasababisha maradhi mengine, ili upone huku kuna sehemu nyingine inatakiwa ifeli. Stress zile na nini, sukari ikashuka, ikawa haipandi mara hivi mara vile. Kashatoka India hapo, lakini watu wakashangaa tena arudishwa tena Muhimbili. Nafikiri mlishangaa tena. Ndio sukari ile, lakini sukari imesababishwa na hizo stress na nini. Upo hapo ambapo maradhi walimpelekea mauti yake. Lakini chanzo ilikuwa ni hivyo, ni mambo hayo tu. Mwa bwana, ilikuwa ni bahati mbaya. Sukumizana nini, labda angedondoka mama au angedondoka mzee, lakini kadondoka mzee, bahati mbaya ndio hivyo. Ikawa hivyo. Lakini pia mabwana, wakati wa hospitali pale ambapo sisi tumeambiwa kwamba tumhudumie mzee wetu, bibi mkubwa alikuwa hapendi sana tufike pale hospitali. Alikuwa tukifika pale alikuwa ananuna. Yaani alikuwa anaonyesha kabisa kwamba ni wazi kabisa, alikuwa anaonyesha tofauti. Tukaa pale mara kaongea hiki, mara kaongea hiki. Mimi nikaa Dar es Salaam mwezi mzima kwa gharama zangu mwenyewe. Nakwenda hospitali narudi, nakwenda narudi. Huyu bwana mzee kamfia mikononi wa Abu ambaye amesema si mzee hatukumhudumia mzee. Akamwita ndugu yake pale ndo akawa anamhudumia mzee, ili watu wakija waandishi wa habari na watu wengine inaonekana kwamba mdogo wake ndo anamhudumia, kakake ndo anamhudumia mzee, sisi tuko pembeni kwamba hatumjali. Umeona hizi propaganda zimeanza kutengenezwa muda, yaani kama tamthilia vile. Lakini kulikuwa na maongezi kwamba kila watu wakiongea, baba yenu akifa nyinyi hamna chenu, baba yenu akifanya hivi nyinyi, nyinyi mnajuaje kama atakufa mzee? Mbona mengine baba yenu akifa nyinyi hamna hiki? Mara mzee watu kwamba tuandike, andika ti usia, analazimishwa yani. Umeona bwana, andika sijui hiki, andika hiki. Nyinyi mnajuaje mzee andike hiki? Unajua kama wewe utakuwepo? Unajuaje kama yeye atakufa? Lakini cha kushangaza ni kwamba alitokea mtu mmoja anaitwa Shabani Scott. Walikutana na hao jamaa wapo wakati mzee anaumwa, akauliza jamaa, nyinyi mama zenu wana vyeti vya ndoa? Tena kwa kujiamini, nyinyi mama zenu wana vyeti vya ndoa nyinyi? Kama mama zenu wana vyeti vya ndoa nyinyi hamna mali. Mwenzenu huyu ana cheti cha ndoa, huyu ana mali, atapata mali. Nyinyi hamna mali nyinyi. Baba yenu akifa nyinyi hamna mali. Wewe kwa nini unauliza maswali yao baba zenu nyinyi watu mama zenu wana vyeti vya ndoa? Ina maana sisi mama zetu walikuwa malaya wamezini, sio eh? Sisi mama zetu walizini. Kwa Kwa nini kauliza maswali kama haya? Yeye kama nani? Na kwa nini alijiamini kiasi hiki? Na alijuaje kama mzee atakufa? So unaona vitu hivi havieleweki. Haya, mzee amekufa, utakaa 40 hapa Sky hapa 40 nani hapa Sky hapa nani? Eda na kuna kwa Dar es Salaam. Hajapita hata wiki tayari kashaita vyombo vya habari tayari. Nimefukuzwa mimi. Umeona hizi propaganda ni cheating. Watanzania wajua kabisa kwamba hizi ni cheating, ni mchezo unachezwa. Akavikusanya vile vijitoto maskini ya Mungu havijui chochote. Akakusanya baba zetu wadogo wale mateka maskini ya Mungu, hajui kinachoendelea.
Unahisi kwa nini baba zenu wadogo hawajawa upande wa kaka yao, wanakuwa upande wa mwanamke? Unahisi hawana uchungu labda na mali au na nyinyi familia ya kaka yake?
Tuna baba zetu wadogo wanne, labda tuko taarifa yako ule upate kutambua. Wale ni baba zetu wadogo mama mmoja, lakini tuna baba zetu wadogo wawili wengine pia baba mmoja. Mbona wao hawakwenda huko? Kwa hiyo sababu gani wao hawakwenda huko? Hakutaka kufanya mambo ya kijingajinga, hakutaka kufanya mambo puuzi. Wale ni kama walitekwa, mimi ndio maana nakwambia ni mateka. Ni kama mabi mkubwa aliwateka. Wakawa hawajui walitendalo maskini ya Mungu. Afa ungekuja sasa ukatuuliza bwana kuna nini? Hivi na hivi na hivi na hivi, au mama kama kuna kitu anatakiwa tu anyoke tu anyoshe tu maelezo hivi. Mwana bwana, moja jamani kuna moja mbili tatu. Sisi mbona tuko simple tu. Hatujawahi kukaa sisi tukazungumzia mambo ya mali. Hatujawahi kukaa sisi tukaongea mambo yoyote. Wala tufikiri hivyo vitu. Sisi tunajua kule shamba kitakuwa ni shambani kwetu. Tutaangalia ni mradi gani kule tufanye. Watu wengine waishi. Mungu bwana ni maisha. Hata watoto wadogo tunajua baadaye tutakuwa watoto wakubwa. Na sisi ni watoto kama watoto wengine.
Na mmepanga kwenye 40 kwenye kumhusisha mama na mali au mama na kikao ikuelekea 40 ikoje?
Sisi tumepanga kila kitu kiko sawa. Na baada ya 40 tutakuwa na kikao cha familia kama vikao vingine vya sehemu nyingine. Unajua sisi hatuna ubaya wa aina yoyote na hatufikiri kibaya chochote. Na hatukutaka kuongea sisi na media baada ya kifo cha mzee. Lakini muongea peke ni mshindi. Tumetoka kwenye mashow huko Mombasa wapi, tunasumbuliwa kweli kweli. Kwa nini mmemfukuza mama yenu? Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Tumekuja hapa tunasumbuliwa kweli kweli. Sasa tutamjibu vipi mtu mmoja mmoja kwamba sio kweli, sio kweli? Umeona bwana, lazima tujibu katika media kama hivi. Lakini sisi tuko sawa tu. Yaani tuko sawa kweli kweli yani. Bi mkubwa yeye ile 40 ifanyike. Hata kusema ida yake hajamalizie hapa. Tutakaa pale pamoja kama kuna biashara bi mkubwa tufanye biashara hii sawa, tutakuwa tuko pamoja. Hakuna sababu ya malumbano, mzee mali kachuma mzee.
Kwa maana hiyo mko tayari mama aweze kurudi, mkae hapa mumhudumie kama watoto sasa. Hiyo iko vipi?
Yaani kwa sababu bi mkubwa hatukumfukuza. Umeona bwana? Ni yeye mwenyewe na sijui imeshika pale shetani gani mpaka kwenda kusema sisi tumemfukuza. Hatuelewi kwa sababu gani. Sijui ilishawishiwa.
Mko tayari kuja kumhudumia, kukaa naye?
Sisi tuko tayari. Tuko tayari.
Okay.
Kwa sababu hatukumfukuza. Kwa hiyo tuko tayari kukaa naye mama yetu. Kwa nini tusio tayari? Si bi mkubwa wetu. Tutamhudumia, tutakuwa naye sawa, watoto wao wale wadogo zetu tutawalea. Umeona bwana? Na tutawasomea, tunao uwezo wa kusomesha shule za government za Magufuli za bure. Form 4 darasa la kwanza mpaka form 4 uwezo wa kusomesha English medium sisi hatuna. Hatuwezi tukaongea uongo kwa sababu kama mimi mwanangu mimi anasoma shule ya kawaida Magufuli.
Kwani yeye alionyesha mazingira ya kutaka wanayosomeshwa English medium?
Of course, yeah. Of course, yeah. Na mtoto huwezi kumlea katika mazingira hayo, sio vizuri, haipendezi. Umeona bwana? Sisi wenyewe tumekuwa katika mazingira magumu na mzee wetu. Umeona bwana? Sasa yale mazingira ambayo ameacha mzee sisi yale hatuwezi. Tutakwenda katika mazingira haya ya kawaida. Unakuta kama mazingira haya mazuri kama mzee aliyokuwepo yale, ndio itakuwa shida, tutaanza kubagua hawa, kubagua hawa. Umeona bwana? Lengo labda ukabidhi hiki serikali ikuone au na wadau kuone unaonewa. Ukabidhi hiki uje labda utufukuze. Si nafikiri labda ndio lengo. Si kwa sababu mimi sijajua hapa. Sijaelewa hapa.
Nani mwenye final say sasa hivi kwenye familia?
Sisi sote tuna final say. Tuna kaka yetu mkubwa, lakini tuna babu yetu mzee Vumbi yule pale atakuja ataongea. Yule ni babu yetu. Sisi tunaongea kama watoto kwa sababu vitu sisi vinatuuma, kwa sababu mkubwa kasema watoto wakubwa tumemfukuza. Watoto wakubwa na maana sisi sote ndio watoto wakubwa.
Na Hamza vipi, ana nafasi gani kwenye familia?
Hamza ana nafasi yake, ni ndugu yetu, lakini pia ni msemaji, ni kiongozi wa serikali. Ana nafasi yake. Hivi ingekuwepo kwenye kikao cha kujibu, lakini hayupo na majukumu mengine na serikali.
Na alilisikia hili na alilizungumzaje? Kwa sababu naye pia ni mmoja ya mtoto mkubwa katika familia.
Kujisikia vizuri na yeye ametajwa, afadhali na mimi sikutajwa kabisa, lakini katajwa Abu, katajwa Haruna, katajwa Hamza, katajwa babu yetu mzee Vumbi. Umeona bwana? Mimi nimenitouch kwa sababu afadhali yaani kasema watoto wakubwa wa mzee Majuto, ina maana mimi pia nimo. Umeona bwana? Lakini pia wanawataja pia hawana hayo mambo. Bibi mkubwa wetu tunakufanyaje hivi? Alafu mbona umewahi kiasi hiki kwenye vyombo vya habari? Saizi pia atakukuta pia, saizi pia anatafuta wanasheria. Watatuondoa vipi sisi pale? Kitu ambacho sio sawa.
Sio sawa kwa vitu ambavyo tu pesa za mzee akachuma tena, labda akachuma na sisi, kwa sababu sisi ndio tulikuwa tunazunguka na mzee katika mambo yote. Mimi nimefahamu Tanzania yote kwa sababu ya mzee. Naifahamu Kenya kinaga ubaga kwa sababu ya mzee, show zote. Na mimi juzi nimekwenda Mombasa, mzee hayupo. Kisha fariki. Nimekwenda kufanya show mwenyewe na mzee Jengua na Birema. Mimi kama kwa sababu tumeshazoea kule na jina langu. Tumekwenda nchi baadhi ya nchi nyingine mbili tatu kwa sababu ya mzee, na watu tulikuwa tunashirikiana. Kuna
Mmeshajua sasa hivi kwenye mwendelezo wa hivyo, mzee alikuwa na vifaa vyake, alikuwa na shuti. Kwenye upande wa movie imekuwaje? Nani anaendeleza? Upande wa daladala kama hivyo na mambo mengine, au ndo mpaka 40 ifike?
Tushaka kwenye 40, tushaka baada ya 40 tushaka kikao, tutajua hizi daladala ziendelezwe vipi. Mbona bwana, sisi ni watu wazima na akili zetu, wala hakutakuwa na tatizo. Tuna full production sisi. Full production nafikiri unafahamu. Hizi kwamba ziendelezwe vipi ili maisha mengine nayo yasogee. Mbona bwana, kila kitu ni utaratibu tu. Lakini hakuna mtu mwenye eti si hiki kifanywe hivi, hiki kifanywe hivi. Inatokea wapi? Si kila mtu ana maisha yake hapa. Sisi kila mtu ana maisha yake. Kwa hiyo unachiti watu, kwa hiyo unadanganya Tanzania. Watoto wakubwa wanaonekana wabaya. Ina maana hao wengine sio watoto, sisi ni samaki. Mbona bwana, na hao wengine ni watoto. Haipendezi huu ubaguzi wa kutenga tenga watoto hivi sio vizuri. Kwanza waanze kujitenga wao, mbona wao wako tisa? Mbona hawajitengi? Na wanampenda baba yao. Sisi baba yetu tunampenda.
Mlifanikiwa kurudi kwenda kwa yule baba wa mama?
Baba mama, sisi sasa mtu kishaongea kama vile wewe unafanikiwa kurudi kwenda kufanya nini na kurudi hapo. Na mtu kishaongea vile hata imani hana kwamba jamaa wamefiwa na nini, hata imani hana na unaenda unamtoa.
Lakini mnakumbuka baba yenu alikuwa akiuguzwa pale
Baba alikuwa akiguswa wapi?
pale pale pale. Kuna kipindi alikuwa akifikia Dar es Salaam, alikuwa anafika pale kwa baba ambaye ni wa mke wake.
Ya huko okay. Lakini Dar es Salaam tuna sehemu nyingi za kumuuguza mzee. Mzee tulikuwa tutaka tumpeleke sehemu nyingine. Lakini ikalazimisha wewe pale. Sisi tutafanya nini? Na amelazimishwa wewe pale. Lakini kuna sehemu nyingi za kumuuguza mzee. Mbona mara mwisho alikuwa Bunju? Kwa nini alikuwa Bunju? Kwa hiyo kuna mazingira ambayo ni ndio kwa nakwambia kuna vitu ambavyo ni kama tamthilia vinatengenezwa, cheating zile yani. Kuchiti watu kwamba yuko hapa anauguswa na huyu. Mbona bwana, huyu kwa benchi naye sana. Ni cheating tu zile.